Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, tunakutana tena kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa na kipengele cha Pata Ufahamu. Na siku hii ya leo msikilizaji, ni kusihi tu uwe sambamba pamoja nasi ili uweze kupata ufahamu. Lakini wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA ambalo lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Na kanisa hili huwa kuna ibada ambazo zinafanyika siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa. Kuna ibada ya maombi pamoja na maombezi inaanza saa 8:30 na ni kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo popote pale ulipo siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa unakaribishwa sana. Lakini siku ya Jumapili ibada kuu inaanza saa 2:30 za asubuhi. Na leo kwenye Pata Ufahamu tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema fahamu umuhimu wa nafasi ya mtu au watu wengine kwenye maisha yako kibiblia. Fahamu umuhimu wa nafasi ya mtu au watu wengine kwenye maisha yako kibiblia. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki na hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom Maranatha.
Karibu.
Amina, twende tukamshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakurudishia heshima na utukufu wa asubuhi njema ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako. Ninasema asante kwa kunipa nafasi nyingine na kibali kingine. Baba, wewe ni mtakatifu unayeketi kwenye kiti chako cha enzi ukimiliki na kutamalaki juu ya anga la uweza wako, mamlaka yako, ukuu wako na ufalme wako. Nami ninajiweka chini ya mamlaka hiyo na ubwana wa Yesu ili ukanitumie sawasawa na mapenzi yako kwa ajili ya ufalme wako. Ninawaleta wana wako wa ufalme na msikilizaji wangu popote pale alipo, ukapate kumhudumia katika Roho Mtakatifu ili apate kusaidika na kutambua yampasayo kuyatenda katika maisha yake. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen.
Amen.
Somo linasema fahamu umuhimu wa nafasi ya mtu au watu wengine kwenye maisha yako kibiblia. Kwa nini watu ni muhimu au mtu ni muhimu kwenye maisha yako? Kuna mambo muhimu sana ambayo tunapaswa kujua kuhusu nafasi ya watu wengine kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unapuuza watu, unawaona pengine hawana msaada kwako. Unaweza ukaona labda wao sio wa kariba yako au pengine hawana elimu kama yako. Unaweza ukaona sio ukoo wako wala sio kabila lako. Unaweza ukaona kwamba hamuabudu pamoja, sio imani moja, lakini uko umuhimu wa nafasi nyingine kwa watu wengine kwenye maisha yako. Katika dunia ambayo tunaishi, kuna watu au mtu ambaye ni fursa kwa wengine na wako wengine ambao ni kikwazo au vikwazo katika maisha yako, katika kuendeleza kusudi la Mungu. Kwa hivyo ziko aina mbili za watu na umuhimu wao, na hata wenye vikwazo au vikwazo wana umuhimu wake. Kama Mungu ameweka watu au mtu kwenye maisha yako, ni muhimu sana kutambua uwepo wake. Na ndio maana dunia imekuwa kijiji, inahudumiana na mwenzake. Mimi hapa nikihitaji kitu siendi Marekani wala siendi China wala Japani, kwa sababu dunia imeisha ungamanishwa, imekuwa kama kijiji, iko kwenye kiganja. Ninaweza nikawasiliana na mtu yeyote duniani kwa ajili ya chochote kile ninachokihitaji. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ameweka watu au ameweka mtu kama fursa kwenye maisha yako. Wako watu ambao wanapuuza wengine, Wanawaona hawajasoma, wanawaona ni maskini, wanawaona ni watenda dhambi. Mtenda dhambi huyo huyo unayemuona hafai anaweza akakusaidia katika janga. Pengine umekwama mahali na wala hutatafuta mtu aliyeokoka kama wewe au wa imani moja na wewe. Na unaweza ukasema pengine kanisa lako limeenea duniani kote au Tanzania nzima, lakini pengine usimpate mtu mnayeabudu kwenye madhabahu moja. Kwa hivyo si vyema kuwapuuza watu ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yako ili kuliendeleza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa nao lakini usijue kwamba ni wa muhimu na wapo katikati yako na wako upande wako au wako kinyume chako. Utajuaje kwamba hawa watu wamewekwa kwa ajili yako na kwamba wako katikati yako na wako upande wako au wako kinyume chako? Kwa hiyo ni muhimu sana kumuona mtu ni wa baraka sana kwenye maisha yako, ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Kila mwanadamu unayemuona ana umuhimu wake kwenye maisha yako. Mimi nimekuwa nikitembea, nikisafiri. Siku moja nilikuwa maporini huko, mashambani huko Kaliua, ni maporini. Yaani barabara zimejaa michanga, zimejaa matuta. Nimeenda vizuri, wakati wa kurudi gari ikakwama. Lakini wakati mimi ninatembea pale mbele, nilikutana na vijana wamevaa nguo zimechanika chanika. Lakini niliwaona, nikawapita, na hatimaye kama mita 100 hivi gari ikawa imekwama kwenye mchanga. Nikawaendea, nikawaita kwamba nitawapa fedha. Na kweli vijana wakaja mbio na majembe na machepe wakanisaidia. Wanaongea Kisukuma, hata Kiswahili hawajui. Nataka niseme kila mwanadamu unayemuona au kila mtu unayemuona ana umuhimu kwako. Kuna watu wana lugha, atanisaidia nini mimi? Kwani ni ndugu yangu, hanijui, hanihusu. Ni kweli hakuhusu. Ni kweli sio ndugu yako wa kuzaliwa kwa damu. Lakini nataka nikuambie umuhimu wa mtu kama fursa kwenye maisha yako. Kwa hivyo nikapata usaidizi. Wakati narudi sikupitia njia ya lami ya Kaliua kwenda mpaka Tabora. Nilipitia hii njia ya Kashishi. Nimetoka Kashishi, gari ikawa imepasuka tairi. Lakini wakati nimefika Kashishi, nilimuona mtu mmoja, nikasimama, akaniomba lifti, nikampa lifti. Tumetoka kama mita 100, tairi likapasuka. Yeye ndiye aliyekuja kufungua tairi, yeye ndiye alibadilisha spare tairi. Tukaja naye nikamsaidia bure, akaniambia na mke wangu anasali kanisani kwako, lakini anafanya kazi huku Kashishi. Unaona? Kwa hivyo kila mwanadamu unayemuona ni fursa. Watu wanadhani pesa ndio fursa au ndio msingi, lakini nataka nikwambie, mtu yeyote unayemuona usimdharau, usimbeze wala usimnyanyapae. Katika kufanikisha kusudi la Mungu hapa duniani, Mungu hutumia watu au hutumia mtu kufanikisha kusudi lake, na inategemea utiifu wa watu au mtu kwenye wajibu wao waliopewa. Jana nilikuwa nafundisha una nini, na nikasema ni upendo wa Mungu kwetu tulionao, hakuna kingine tulichonacho. Na nikagundua katika somo kadiri nilivyokuwa naendelea, nikagundua kuna imani inayomfanya mtu huyo aweze kuishi kwenye lile kusudi la Mungu, na utiifu wake ndio unaozaa upendo wa Mungu kwenye maisha yake. Na ule upendo wa Mungu anapokuwa mtii, ndipo Mungu anapoachilia mbaraka wake juu ya mtu yule ambaye ametii wajibu wake aliopewa. Kama wewe utawahudumia watu wote pasipokuwa na ubaguzi wa namna yoyote, ina maana kwamba wewe utakuwa fursa ya watu wengine. Na ukisha kuwa fursa ya watu wengine, Mungu atakuinulia watu wengine kama hawa hao unaowahudumia ili wasapoti kile ulicho nacho.
Kwa sababu watu wengi hawajui namna ya maisha na hawajui maisha ni nini. Maisha sio kubaguana, maisha sio kunyanyapaana, maisha sio kubezana, maisha sio kudharauliana. Kwa hiyo tunatakiwa kumuona mtu kama ni sehemu ya maisha yako, na ili aweze kukusaidia kutimiliza au kutekeleza kusudi la Mungu. Katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Umeona? Kwa hivyo kuna kusudi la Mungu la kuitwa kwa mtu, na mtu huyo yupo kwa ajili ya watu wengine, na watu wengine wapo kwa ajili ya watu wengine. Kwa hivyo Mungu hawezi kufanya kazi na wanyama, anafanya kazi na mtu au watu ambao wameitwa kwa kusudi lake. Kila mmoja hapa anayejihusisha na masuala ya huduma mbalimbali yupo kwa ajili ya watu, na yeye kuna watu wanaotegemea uwepo wake. Ndio maana tunahitaji kuwepo na ule uwepo wa mwanadamu, maisha endelevu ya mwanadamu yakilindwa kwa gharama zote. Kwa hivyo ile generation, kizazi hadi kizazi, na dunia kwa sababu imeumbwa kwa ajili ya vizazi, yani ile generation, kuwepo na uhai wa viumbe hai pamoja na watu, na watu wale waweze kutegemeana kulingana na lile kusudi la Mungu lililowekwa ndani ya wale watu. Na Mungu yuko tayari kufanya kwa sababu wako watu wanaotekeleza ule wajibu waliopewa. Kama wewe utakuwa unakwepa na unachoambiwa ukifanye unakiona kwamba hakikuhusu, watu hawakuhusu. Kuna watu wana maneno ya kashfa, yaani anazungumza maneno ya kashfa, hata kama atasaidiwa anaweza akarudisha matukano badala ya wema au shukurani au fadhili. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Mithali sura 16 mstari wa 4, Biblia inasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Ndio maana tunaona kuna watu ambao ni fursa wanaoweza kusimama kwenye wajibu waliopewa kwa ajili ya kukusaidia wewe ili ufanikiwe na Mungu afanikishe kusudi lake la kuumbwa kwako. Na wako watu ambao ni vikwazo, wanaweza wakawa miongoni mwako au katikati yako, usijue kama wapo walio kinyume na wewe. Na tunajua kuna watu ambao ni wako kinyume na maono, kinyume na huduma, kinyume na kazi yako, kinyume na maisha yako. Na huwezi kuwakana au kuwakataa kwamba wasiwepo. Ndio maana Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, kila mwanadamu unayemuona, awe mwizi, awe kibaka, awe nani, Mungu amemweka huyo kwa kusudi lake, kwa ajili ya kutimiliza kusudi lako la uwepo wako na maisha yako. Nikawa nasema kama kusinge kuwepo na wezi au vibaka, maana yake tusingetengeneza madirisha na kusinge kuwepo na ajira. Kuna mtu anatengeneza madirisha, anatengeneza grili ili watu waweze kupata kipato, ili kutengeneza kizuizi cha wezi. Unaona, bagla zinaitwa bagla. Kwa hiyo unapoweka kizuizi, maana yake wewe umepata fedha, yule aliyeuza chuma amepata fedha, wewe uliyetengeneza umeme umetumika. Kwa hiyo kuna kuwepo na mgawanyo wa rasilimali fedha, kwa sababu kuna watu wamehusika kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya ulinzi au protection. Kwa kama Mungu ameumba siku ya ubaya kwa ajili ya ubaya au watu wabaya kwa ajili ya ubaya, maana yake kila alichokiumba kina kusudi. Kwa hiyo wote unaowaona, wanyama unaowaona, viumbe unavyoviona, vyote vimeumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na kama Mungu ameumba vitu kwa ajili ya kusudi lake, Hakuna sababu ya mwanadamu kumlaumu mwingine, na wala duniani kusinge kuwepo na vita, wala duniani kusinge kuwepo na wanaotengeneza bunduki, wala duniani kusinge kuwepo na watu wanaologa au wanaoua au wanaochawia wenzao, kwa sababu hawalijui kusudi la Mungu na hawajui umuhimu wa mtu. Wewe ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Umenifanya mimi niweze kutenda kazi hii kwa urahisi zaidi kwa sababu unanisikiliza. Kunisikiliza kwako na uwepo wako ndio unaonifanya mimi niwe na muda wa kukufundisha. Na ninapokufundisha utatumika kwa namna moja ama nyingine kusapoti hiki ninachokifanya. Ndio maana mara nyingi ninakuwa nawaambia hasa watu wanaoitwa wachungaji au watumishi wawe makini sana na lugha au maneno wanayoyatumia kwa ajili ya watu, hata kama ni watenda dhambi, lakini chagua maneno ya kuzungumza na hao watenda dhambi. Kama nilivyosema, watu ambao hawajaokoka wanaweza wakawa msaada mkubwa sana kwa watu ambao hawajaokoka, ambao wameokoka. Kwa mfano, hata nyumba tunazoishi ni nyumba za wasioamini. Fikiria sasa, wewe ulipotoka kwenu kule hukujua kwamba utakuja kukaa kwenye nyumba ya nani, lakini mtu aliijenga kwa gharama, lakini amekuachia wewe uweze kujihifadhi. Ndilo hilo kusudi la Mungu ambalo umepewa au wajibu uliopewa kwa ajili ya kumuhifadhi mtu. Kwa hiyo kila mtu ana thamani. Kwa hiyo maisha ya mtu yana thamani, na ndio maana tunatakiwa kulinda uhai wa kila kiumbe kilichoko chini ya jua ambacho Mungu amekiweka kwa kusudi lake. Biblia imetumia maneno mawili, neno wampendao. Ile Injili, ile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Unaona neno wampendao, kuna wanaompenda Mungu katika kuwapatia mema. Sasa tuangalie wampendao na wabaya na siku ya ubaya. Kupitia maandiko haya tunajua ya kwamba Mungu anahitaji makundi yote mawili, ya wenye haki na wasio haki, yani wabaya, ili kufanikisha kusudi lake. Na ndio maana unaona vitu unavyoviona vimeumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kila mwanadamu unayemuona yupo kwa ajili ya kusudi la Mungu, hata kiwete, hata kipofu, hata mlemavu, hata mnene, hata mwembamba, wote wapo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Hivyo basi ni muhimu sana uweze kufahamu kwamba kuna watu ambao Mungu amewaweka kwenye kila ngazi ya maisha yako, ambao inabidi uunganishwe nao ili kufanikisha na kuiendea njia sahihi aliyoikusudia Mungu uweze kufika hapo ulipo. Mimi wanasema sijafika hapa kwa sababu nina akili. Sijafika hapa kwa sababu nina rasilimali fedha. Sijafika hapa kwa sababu nimesoma. Sijui hata nimefikaje, lakini kulikuwa na watu ambao Mungu aliwaandaa kwa ajili yangu. Na hao walioandaliwa kwa ajili yangu, na wao kuna watu walioandaliwa kwa ajili yao. Kwa hiyo tambua umuhimu wa mtu kwenye maisha yako. Unapokuwa unafundisha neno la Mungu na unapokuwa unaonya, Biblia ina kanuni ya kumsaidia mtu anayeshauri au anayefundisha au anayehubiri. Mara nyingi ni lazima tuchague maneno ya kuwaambia watu, hata kama ni watenda dhambi. Siwatetei watenda dhambi kwa sababu Mungu amewaumba wawepo. Sasa tungewahubiria nani kama wasingekuwepo? Hivyo viwanda vilivyopo vinavyofanya kazi, kwa mfano viwanda vya bia, kama wasingekuwepo walevi, hao wenye viwanda wangepata wapi rasilimali fedha? Hospitali zisingekuwepo. Manake mambo yote yamewekwa na Mungu au yametengenezwa na Mungu, ameumbwa na Mungu kwa ajili ya kusudi lake. Na tunaona Mungu amewaumba wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa tuangalie, ni lazima tufahamu umuhimu wa watu, na Mungu ameyaweka kila mambo Na kila watu au kila mtu kwenye ngazi ya maisha yako, ili uweze kuunganishwa nao, kufanikiwa na kuiendea njia sahihi. Watu wanafikiria kusoma, wamesoma ndio wameenda mpaka university, hawahitaji mtu yeyote. Lakini ukija kuangalia, anayempikia chakula ni mtu ambaye hajaenda university, anayemfulia nguo ni mtu ambaye hajasoma university, anayetengeneza bustani yake hajasoma mpaka university. Unapanda gari ya daladala, anayeendesha gari ile hajasoma, lakini ameenda driving school, ana leseni yake, amepewa kibali cha kuendesha gari barabarani. Wewe umesoma lakini unaendeshwa. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sana, ili ufikie ngazi fulani ya maisha lazima upitie mikononi mwa watu wengine. Nataka nikukumbushe umuhimu wa mtu na nafasi yake kwenye maisha yako. Usimdharau mtu, usimhukumu mtu, usimdhulumu mtu, usimuonee mtu. Kila mtu aliyepo chini ya jua ana nafasi yake kwa ajili ya maisha yako. Kwa mfano, wale watu wanaotumika kwenye serikali, lazima muwe makini sana mnapokuwa katika kutekeleza wajibu wenu. Upendo wa Mungu utawale sana. Mtu mmoja alikuwa ananisimulia, amekaa Dubai, nchi zote za Arabuni zote, Muslim world wako tofauti kabisa na sisi. Wao wanashika uadilifu wa kitu cha mtu, hawaibi cha mtu, hawachukui cha mtu, hawadhulumu cha mtu. Ninyi mnawaita makafiri au mnawaita wapagani au mnawaita watu wa mataifa, ni kweli, lakini kuna kitu wanachowazidi hao watu. Kwa mfano, umesahau vitu vyako stendi ya basi au kituo cha treni, iwe simu, iwe wallet ya fedha, uwe mkoba wako au liwe sanduku, haliguswi mpaka polisi anakuja kulichukua. Wanatafuta labda kodi namba za mzigo wako, mpaka wanakutafuta wanakupata. Hawaibi cha mtu, hata kama vingekaa hata mwaka, hakuna mtu atakayegusa, na wala hawana njaa ya pesa kwamba ngoja nichukue wallet. Katika ulimwengu wetu wa Kiafrika, huwezi ukasahau kitu hata ofisini hapo, ukasahau pesa ukaiacha hapo ukaikuta. Huwezi ukasahau simu ukaikuta. Ule uadilifu wa kuthamini vitu vya watu na maisha ya watu ulishaondoka. Sasa huwa mimi najiuliza, tunahubiri sana kuhusu dhambi, tunahubiri sana na kukemea kuhusu dhambi, lakini mbona watu wenyewe hawajabadilika? Ina maana sisi tunaowafundisha hatujabadilika kwenye mindset zetu. Ni kitu gani tunaweza kuwafikishia ili waweze kuwa na moral, ile hali yao ya kupenda watu wengine na kuipenda nchi yao na kuwa na uadilifu. Hatuna uadilifu katika kila jambo. Huwezi kukabidhiwa kitu cha mtu usikifungue. Unataka ufungue kila kitu, uone kila kitu, utazame kila kitu. Mtu mmoja alikuwa anasema, mimi mtu akinipa fedha nafikisha, lakini sio mwanamke. Mwingine anasema mimi mwanamke nitamfikisha, lakini sio pesa. Unaona, ule uadilifu umetoka, umeisha. Na Mungu amekufanya hivyo kwa siku ya ubaya wako, wabaya kwa siku ya ubaya. Haleluya. Na akawa ananielezea, anasema mbona sisi wa Afrika, na sio kwamba Dubai ni Waarabu au wazungu, ni watu weusi, ni watu weusi wako kule, lakini ni waadilifu kupitiliza. Sisi hapa hatuna uadilifu. Ndio maana tunafanya kazi bila upendo, tunaonea watu, tunadhulumu watu, tunawasema watu vibaya. Hata unapokuja kuhubiri, unamhubiri mtu such a way kwamba unamhukumu kwa upanga, yani wewe ni jaji wa kuhukumu mtu afe, kumnyonga, lakini uonyeshi upendo wa Mungu. Kama Mungu anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu Amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndio maana karama za Mungu hazina majuto, zina uzima ndani yake, ni uzima na amani, karama za Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka mtu athamini uhai wa mtu, athamini kitu cha mtu. Ndio maana watu wanawekewa matisho kwamba ukiiba au ukichukua kitu cha mtu utapata laana au familia yenu inaweza ikateketea. Ngoja nikupe siri moja. Miaka fulani ya 80 na au ilikuwa kama 90 hivi, 90. Nilikuwa nimeshahamia Dar es Salaam. 80 na au 90, sikumbuki incident yenyewe. Magari yalianguka, gari la mafuta lilianguka Chalinze pale kwa Kikwete. Vijana wa Chalinze wote wenye mabodaboda, wenye manini, wenye makokoteni walienda kuiba mafuta. Walipoiba mafuta, vijana wengi walikufa, wengi walikufa. Familia zote ziliteketea. Nini kilichotokea? Baada ya incident hiyo kutokea, vijana wengi kufa kwa sababu walienda kuiba mafuta. Familia zikagundulika vijana wale walikuwa ni wezi. Kwa hiyo walikuwa wanabangaiza pale mjini stendi nini, lakini kazi yao ilikuwa ni kuiba mizigo ya watu. Siku moja mimi nilisahau mkoba. Ulikuwa na hati ya nyumba, nilikuwa na checkbook mle ndani, nilikuwa natoka Morogoro kikazi. Sasa nikawa nimepanda gari ya kuishia Chalinze. Kwa hiyo nikawa nimesimama kwenda kunywa soda dukani, nikaacha mkoba una na simu ndani. Nilirudi nikaukuta mkoba ule. Sasa nikauliza, maana nishapanda basi sasa naelekea Dar es Salaam, nishafika Mizani, nikarudi usiku, ilikuwa kama majira ya saa 4. Nikarudi pale dukani, nikauliza mkoba wangu, asema upo pale pale. Sasa nikauliza mbona hawajaiba? Akasema ngoja nikuambie kilichotokea miaka ile ya nyuma. Hapa baada ya vijana wengi kufa kwa ajili ya wizi, kila mtu aliyeko Chalinze huwa abebi kitu cha mtu, mzigo mpaka uje uchukuliwe na polisi. Kwa hiyo fundisho lilikuja kuwepo baada ya mauti kuwapata watu. Unajua watu wengi mpaka waone ndipo waweze kutii. Tunahitaji utii zaidi kwa Mungu na upendo wa Mungu uweze kutawala zaidi kwenye maisha yetu. Tuanze kuthamini uhai wa watu, vitu vya watu, mali za watu. Na hata kama mimi unanidai, lazima utumie lugha nzuri ambayo itanifanya mimi niendelee kukupenda na kutafuta namna au jinsi ya kukulipa. Lakini ukitumia lugha mbaya ya kunifedhehesha au kunidhalilisha, maana yake uthamini haki yangu. Ni kweli unanidai, lakini hutakiwi kutumia lugha za kejeli, na wala hutakiwi kunipeleka polisi kama kuniadabisha kwa namna ya kutumia nguvu au kutekeleza sheria kwa nguvu. Kwa hiyo tunaona mambo haya yamekuwepo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Wabaya wamekuwepo kwa ajili ya kusudi la Mungu, na siku ya ubaya kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo Mungu amewaweka watu, amewaumba watu wampendao kwa ajili ya kusudi lake, ili wawepo watu wema ambao watawasaidia wengine ili waweze kufikia kwenye njia sahihi na ngazi sahihi ambayo Mungu aliikusudia kwenye maisha yao. Nikikuuliza wewe, toka asubuhi, ni mawazo gani ulionayo kwa ajili ya watu wengine? Kuna wengine tumeahidiana jana kwa ajili ya kazi, wengine wamepuuza kwa sababu wana ubaya ndani yao na wanaona watapata nini kwenye kile wanachokwenda kukifanya. Kama Mungu amekupa hiyo nguvu, itumie hiyo nguvu kwa ajili ya kutimiliza kusudi la Mungu ambalo ameliweka kwenye maisha yangu. Nirudie. Hivyo ni muhimu sana Kufahamu kwamba kuna watu ambao Mungu amewaweka kwenye kila ngazi ya maisha yako, ambao inabidi uunganishwe nao ili kufanikiwa na kuiendea njia sahihi. Kwa hiyo huwa tuna maombi ya kumwomba Mungu atuunganishe na watu tusiowajua. Mimi hapa nilifikaje Kahama? Ni kwa sababu kuna watu ambao Mungu aliniunganisha nao. Hata wewe tayari Mungu amekwisha niunganisha na wewe. Ndio maana niko hapa natumika na hudumu kwa ajili yako, ili na wewe uweze kufika kwenye ngazi fulani na njia sahihi ambayo Mungu ameiweka. Watu wanaohusika na maisha yako wanaweza wakawa ni wa aina zote: watoto, watu wazima, wazazi, walezi, viongozi wa kiroho, viongozi wa kijamii, watu wa serikali, marafiki, wafanyakazi wenzako na kadhalika. Kama wewe utambui mchango wa mtu yeyote kwenye maisha yako, basi utakuwa kama mnyama. Hata watoto unaowaona wana faida kubwa. Mtoto ni mwepesi wa kutumwa. Unapomtuma maana yake wewe kile ungekifanya wewe, lakini mtoto ni mwepesi kwenda haraka kuliko mtu mzima. Lakini kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha yako. Kwa hiyo tambua umuhimu wa nafasi ya mtu kwenye maisha yako. Sambamba na makundi hayo, pia usisahau kwamba wapo wale ambao ni vikwazo au kikwazo kwenye hatua unazoziendea au unazozipiga. Na hawa pia wana umuhimu wake. Wasipokuwepo huwezi kutambua thamani ya maisha yako. Katika ufalme wa giza, lengo la kundi hili la wabaya ni kukuondoa kwenye njia ya Mungu kabisa. Lakini katika ufalme wa Mungu, lengo la kundi hili la pili ni kukufanya uweze kuimarika, uweze kumtafuta Mungu, kumtegemea Mungu na kumjua Mungu kuliko lile kundi la kwanza. Lile kundi la kwanza linakufanya wewe uweze kujikagua, kujitathmini. Kwa nini hao watu wananiinukia? Kwa nini hao watu wananisema vibaya? Kwa nini watu hao wananionea? Inabidi sasa utafute njia ya kuescape au kujiondoa au kujichomoa kwenye kundi hilo ili uweze kutimiliza kusudi la Mungu. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Waamuzi sura ya 3. Kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 4. Basi haya ndiyo mataifa ambao Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani. Unaona? Kwa hiyo Mungu aliwaacha maadui wakati wana wa Israeli wakielekea kwenye nchi ya ahadi. Hili hawa waliozaliwa njiani ambao hawakuvijua vita wajifunze vita kupitia hao walioachwa na Mungu, wajaribiwe. Ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na wa Wakanani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Hermoni mpaka kuingia Hamathi. Ule mstari wa 4. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, apate kujua kwamba watasikiliza sauti, watasikiliza amri za Bwana alizoamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Hizi ni historia za mambo ambayo yaliwapata waliotangulia miaka hiyo. Sisi hatukuwepo, lakini Biblia inaainisha jinsi ambavyo Mungu anaweza akatengeneza kitu kibaya kwa ajili ya kusudi fulani. Tunaona hawa wakuu wa Wafilisti, wa Sidoni, wa Hivi na Wakanani waweze kuwafundisha vita, maana mikono yao ilikuwa haijavijua vita, haijawahi kupigana vita. Na ndio maana unapoona majaribu yanapoinuka, usilalamike, jifunze kupigana vita. Ingia katika maombi ya vita vya kiroho kwa ajili ya kujifunza vita. Ni lazima ukumbuke kwamba sio changamoto walizokutana nazo wana wa Israeli na baba zao wakina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wakina Daudi na Paulo, wasingeweza kumjua Mungu kwa kiwango walichomjua. Mimi hapo unavyoona niko hapa ninajifunza pamoja na wewe, na mambo mengi ambayo mimi ninafundisha au najifunza ni yale ambayo nimeyapitia, ile experience, ule uzoefu wa vita niliyokutana nayo huko nyuma, ndio naoutumia na wewe kukusaidia ili ujifunze kushinda vita. Kwa hiyo tunaona waliotangulia wasingeweza kumjua Mungu kwa kiwango walichomjua, wasingeweza kumtafuta na kuweza kupata mafunuo yaliyowawezesha kupiga hatua bila kukata tamaa. Ukiona mtu anakata tamaa, maana yake bado huyo hajajifunza vita. Ukiona mtu anakaa analalamika, analaumu, ananungunika, ujue huyo hajapita kwenye vita. Ukiona vita yoyote kwenye maisha yako, ina kusudi la Mungu nyuma yake. Hata kama ni ulimwengu wa giza umeinuka, umetengeneza watu wabaya ili waweze kukuonea, Mungu anataka akujaribu katika vita au akufundishe vita. Hii inamaanisha kwamba mwanadamu pia anahitaji kuishi katikati ya makundi yote mawili ili kuweza kufikia mwisho uliokusudiwa, huku akiongeza umakini, utulivu, usikivu kwa Mungu katika kila hatua anayoipiga. Jana, wana wa Mungu, nimesisitiza sana juu ya imani, utii na upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Kama sisi sio wasikivu na si watulivu wa moyoni, na kila tutakaloliona tunatendewa, tunaanza kuona kama ni wadui wa watu ambao hawatupendi, watesi wanaoinuka. Maana yake mwisho uliokusudiwa hauwezi kutufanya tuweze kufanikiwa. Kwa ni lazima uongeze umakini, utulivu, usikivu kwa Mungu katika kila hatua unayoipiga. Kwa nini unapokutana na mambo mabaya uanze kulaumu watu na ususe hata watu, suse kanisa, suse kazi? Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, mimi wananisema sana, naona niache kazi niende kokote. Saizi angekuwa wapi? Pengine angekuwa amesha kufa, au pengine angekwenda akapata majanga ya hatari. Lakini nilimwambia kaa utulie. Mara nyingi unapokutana na mambo mabaya kwenye maisha yako, tulia kwanza, na lazima uwe na umakini wa maamuzi unayoyafanya, utulivu na usikivu kwa Mungu. Tukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 24 hadi 29. Sikiliza, Mtume Paulo anatoa mifano ya mapito aliyoyapitia. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja.
Mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Okay. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za moto, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi, bagaili ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Tunaona huu mfano ambao Mtume Paulo ameutoa kulingana na maisha yake katika huduma. Mambo mengi aliyokutana nayo hakuweza kukata tamaa, na aliendelea kuyakubali hayo mambo aliyoyapitia, hao watu aliokutana nao, kama ni sehemu ya shule ya kumfundisha vita. Maisha ya Musa yalikuwa kama mfano wa kusisitiza umuhimu wa watu wengine kwenye maisha yake na wewe kwenye maisha yako. Na hata Paulo anatumika kama mfano kwa ajili ya maisha yako. Katika sehemu ya kwanza nimezungumzia kusudi la Mungu katika makundi muhimu ya kuyaombea katika maisha yako, kama watu ambao wameunganishwa kwenye maisha yako. Ni lazima uombee makundi yote, wema na wabaya pia, maana hao wote wameunganishwa kwenye maisha yako. Katika kazi huwezi ukasema mimi watu wabaya wasiwepo, mimi nitakutana na watu wazuri tu. Hata hao wabaya wana sababu ya kuwepo kwao, wana kusudi la Mungu la kuwepo kwao, maana watakufanya uweze kumtafuta Mungu zaidi na kuyachuchumilia yaliyo juu zaidi. Biblia imejaa mafafanuzi au mifano mbalimbali inayoelezea dhana hii kwa upana mkubwa. Hivyo ni jukumu lako kuweza kujifunza ili kuongeza ufahamu wako juu ya umuhimu wa mtu, nafasi ya mtu kwenye maisha yako. Katika sehemu hii ambayo ninatakiwa niweze kuielezea kama sehemu ya mwisho, nitakuonyesha mfano mmoja tu wa maisha ya Musa ili kukujengea msingi mzuri wa fundisho hili uweze kufuatilia mifano mingine. Naam, ni muhimu sana uweze kuwa makini kujifunza. Mwanadamu katika mambo ya usuyo mawazo ya Mungu juu yao. Ndio maana unahitajika kuwaombea viongozi wako wa kiroho au mtu yeyote aliyeunganishwa na wewe kwenye maisha yako, ili wapate mafunuo sahihi kuhusu maisha yako na hivyo kukushauri ipasavyo. Unaona, Mungu amenipa somo leo, nije kwako. Mungu alinipa somo jana, nikaja kwako. Yote hiyo ni katika kutimiliza ile ngazi na hatua mbalimbali unazozipiga kwenye maisha yako. Kwa hivyo kama mwanadamu ameunganishwa kwako, ni lazima uweze kujua mawazo ya Mungu juu ya watu hao ambao wameunganishwa na wewe. Na ndio maana unahitajika kuwaombea watu hao wa makundi hayo yote waliounganishwa kwenye maisha yako, ili wapate mafunuo sahihi kwa ajili ya maisha yako au kuhusu maisha yako, na waweze kukushauri ipasavyo, na waweze kutoa msaada uliokusudiwa au msaada lengwa kwenye maisha yako au msaada uliotarajiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ndio maana nimetangulia kusema kila kundi lina umuhimu, kila mtu unayemuona ana umuhimu. Viongozi wa kiroho wanaweza kuleta laana au baraka kwa watu kwenye maisha yako. Chukulia mfano wa kina Haruni, ndugu yake na Musa na Miriam. Huyu Haruni alikuwa kuhani kule jangwani. Ni mifano tu, maanake tunaangalia historia ilikuwaje. Kuhani huyu kinafasi alikuwa chanzo cha ghadhabu ya Mungu. Na ghadhabu hii kubwa aliyokuwa nayo Mungu ilitokana na yeye Haruni kusahau nafasi yake kwa ajili ya wale watu waliokabidhiwa kuwaongoza. Na inawezekana hata wewe unaweza ukaamua kuwaridhisha watu, maana kuna watu wengine wanatoa huduma, wanafanya kazi kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Ninaposema usifurahishe watu, sina maana kwamba uwatukane, uwadhalilishe, wanyanyapae, waambie maneno tu ya ovyo ya kuwaona kama wao si kitu, si chochote, si lolote. Hapana. Nina maana kwamba mtu huyu alitakiwa akae kwenye nafasi yake kwa ajili ya watu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, huyo kuhani wao, wakamwambia, haya tu katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, huyo Haruni sasa kuhani mwenyewe sasa anatumika kuharibu. Haya, zivunjeni pete za dhahabu zilizoko katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Chanzo cha ghadhabu ya Mungu ni kupitia huyu baba wa kiroho aliyekuwa akiongoza kundi aliloachiwa. Je, ni kwa nini Haruni alikubali au aliwakubalia haraka ombi lao walilokuwa nalo? Asingewaambia nipeni muda nimuulize kwanza Mungu kama ataruhusu, na kuhusu Musa amechelewa huko mlimani, au hata asiwaambie nipeni wala siku tatu niende huko mlimani nijue kilichoendelea, bali aliwakubalia katika wazo lao la uovu. Mara nyingi watu wengi wanapenda ushauri wa kupotosha, na watu wanapenda kuwafurahisha watu. Kama kuhani huyu Haruni alikuwa na nafasi muhimu ya kuzuia ghadhabu ya Mungu isiwapate watu hawa, au mabaya yasije yakawajia wana wa Israeli. Lakini kwa sababu alikubali wazo lao au aliwakubalia mawazo yao, aliweza kuleta laana juu yao bila wao kujua. Na ndio maana Musa aliwaambia akisema, watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao. Ndio maana alimuuliza kaka yake ambaye alikuwa ni kuhani. Ndio maana ninataka nisisitize uweze kujifunza namna ya kuwaombea watu au wale watu wote ambao wameunganishwa na wewe katika maisha ya Mungu, maisha yako au katika kusudi la maisha yako. Usipowaombea utalalamika, utanungunika na utamtenda Mungu makosa ambayo hatimaye yanaweza yakaja kuwa ni tanzi kwenye maisha yako. Ujumbe huu unaweza kukusaidia uweze kujua ya kwamba licha ya kuwa Wale ambao wanahusika kwao, unahusika kwao, wana wajibu wa kukuombea. Nafasi yako ni tofauti sana na yao, na hivyo unawajibika kukaa vizuri kwenye nafasi yako. Ni lazima uwe na muda wa kutosha wa kuweza kuhoji, kusikia kutoka kwa Mungu ili uweze kufanyia kazi yale yote ambayo Mungu amekusemesha kuhusu hao watu. Na lazima uwe na nidhamu juu ya yale ambayo Mungu anakuonesha kuhusu watu wale walioko chini ya sauti yako au mamlaka yako ya kiroho. Ukisoma kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 20 na mbele hapo kuna kitu kinatokea kutokana na haya ambayo tutayasoma hapa. Isaya 42 mstari wa 20. Lakini anzia mstari wa 18 alafu twende nitakuonyesha. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Haya, viziwi, vipofu wapate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Ule mstari wa 20. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Nirudie. 42. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Ukiendelea mbele utaona anazungumza watu wameibiwa, wamefungwa, wamefichwa kwenye mashimo magerezani, na wamekuwa hawana akili na wala hakuna mtu anayewaambia rudisha. Ningeweza kuandika mifano mingi kadha wa kadha juu ya jambo hili. Ninaamini ya kwamba mfano huu ambao nimeutoa unaweza ukaleta mwanga uliokusudiwa juu ya jambo hili kuhusu nafasi ya mtu. Kumbuka lengo la ujumbe huu lilikuwa ni kukuonesha umuhimu wa nafasi ya mtu au watu wengine kwenye maisha yako, ili uweze kujua namna ya kuhusiana nao na zaidi ujifunze kuwaombea kwenye maeneo mbalimbali kama ambavyo tumeweza kujifunza kuanzia sehemu ile ya kwanza. Naam, unatakiwa uhakikishe unadumu katika kuwaombea watu hawa ambao ni muhimu kwenye nafasi yako ya maisha. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Mtume Paulo anaainisha, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu, yani Mtume Paulo sasa anahitaji aombewe. Kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kumwombea Mwemezi. Sasa unajipendelea wewe, kwa sababu mimi nina umuhimu kwenye nafasi ya maisha yako. Ndio maana Mungu alinileta kwa ajili yako. Kwa nini tuwaombee watu hawa?
Pamoja na mambo kadha wa kadha ambayo tumeweza kuyapitia huko mbele, tutaona mambo matano muhimu ya kujua kuyafanyia kazi ili watu hao wahusike moja kwa moja ipasavyo na yote ambayo Mungu ameyaweka ndani yao kwa ajili yako yaweze kutimia. Kama wewe utafanya ajizi au ukapuuza ukaacha kuwaombea watu muhimu, maana yake vitu vingi vitachepushwa, vitapindishwa, vitacheleweshwa. Kwanza, jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa ulifanye baada ya kutambua nafasi ya mtu aliyeunganishwa na wewe kwenye maisha yako ili kusudi la Mungu liweze kutimia, omba Mungu akuunganishe na watu husika. Watu husika, sio wale wasiohusika. Kama nilivyosema awali, unaweza kuwa unaishi katikati ya watu hawa, ila usiwajue, hata wao wasijue kwamba wanahusika na maisha yako. Ndio maana unatakiwa wapate, waombee, wapewe mafunuo ya kutambua uwepo wako na mahitaji yako na umuhimu wako wa wao kuwepo kwa ajili yako. Hivyo ni muhimu umuombe Mungu akuunganishe nao. Tumekuwa na maombi ya kuomba Mungu atuunganishe na watu muhimu, watu wa mataifa mbalimbali, watu wa kabila mbalimbali, watu wa jinsia tofauti. Kwa hivyo ukiona mtu kaja kwako akakuhudumia, huyo ni mlengwa, yumo katika watu ambao watakuhifadhi, watakuosha miguu, watakukava, watakuinua, watakusemea mazuri, watakuombea. Maana yake ni watu waliounganishwa na wewe. Ndio maana nimesema kila mtu unayemuona ana umuhimu kwa ajili yako. Ni lazima ukumbuke kila mtu ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako ni wazo jipya. Ni wazo jipya. Kama mimi nilivyokuja, ni wazo jipya kwa ajili yako. Maana kuna kitu unakipata kutoka kwangu. Pengine wewe ukuomba, lakini wako watu ambao walikuwa naomba Mungu tuletee watu. Kuna watu ambao wanaweza akasema mimi ndiye nimekuja, yaani mimi ndio nitamaliza matatizo yako. Kama hawajaunganishwa na wewe, hutamaliza matatizo yao. Na wala watu hao unaowaambia utamaliza matatizo yao hawatasaidika kutoka kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaombea watu ambao ni sahihi, ambao ni watu husika watakaohusika moja kwa moja juu ya maisha yako. Kadiri unavyoomba ndivyo wanavyopata ufunuo wa nini huyo mtu amebeba kinachokuhusu wewe unavyoongezeka, na ndivyo naye atakavyowajibika ipasavyo kwenye nafasi yako, kwenye nafasi yake. Kwa hivyo ukiomba Mungu akuunganishe na watu sahihi au watu husika, na wao Mungu atawafunulia juu ya maisha yako. Mimi hapa kama ninahitaji kitu chochote, nikiwaza tu juu ya hicho ninachokihitaji, yaani hata kabla sijaomba, maanake Mungu hufanyia kazi hata mawazo. Ndio maana Biblia inasema Mungu hufanya kazi, anasema ile kitabu cha Waefeso sura 3 mstari wa 20, na atukuzwe Mungu Baba afanyaye mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo, kuliko yale tuyaombayo. Anafanya kazi zaidi kwa ajabu mno kuliko yale tunayoyawaza, yani yale mawazo na yale tunayoyapeleka kwake. Kwa hivyo yale maombi huweza kusababisha mafunuo kwa yule ambaye anahusika na mimi. Ataleta kile ninachokihitaji.
Ndio maana utaona watu watatuma sadaka kwenye M-Pesa kwa ajili ya kusapoti Divine Radio, kwa sababu wameguswa, hata kama hawajasikia, wamepata mafunuo ya kusapoti, kwa sababu wanahusika na maisha yangu, wanahusika na Divine Radio. Divine Radio kama yenyewe haiwezi kujiendesha mpaka kuwepo na watu. Kwa hivyo kadiri unavyoendelea kuomba ndivyo ufunuo wa nini juu ya mtu huyo amebeba kuhusu wewe inavyoendelea kuongezeka, na ndivyo naye anavyowajibika ipasavyo kwenye nafasi yake juu ya kila ambacho Mungu amemsemesha akifanye kwa ajili yako. Ni muhimu sana kuwaombea watu. Wana wa Mungu, kama wewe utapuuza kuwaombea watu husika kwa ajili ya maisha yako, utabaki mpweke na muhitaji. Unajua watu ni fursa, watu ni rasilimali. Kuna watu wengine anaweza akaamua kunifokea mpaka unajiuliza, hivi huyu mtu anajua umuhimu wangu? Mtu mwingine anaweza akaamua kusema chochote juu yangu, lakini amesahau kwamba mimi ni wa muhimu kwenye nafasi yangu kwa ajili yake. Jambo la pili, waombee wakae kwenye kudumu katika nafasi zao, yaani wasiwe wanasahau. Wengi katika watu hawa hawako kwenye nafasi zao ili waweze kuwajibika au kiwajibu juu ya maisha yako, kwa sababu hujawaombea ili wadumu kwenye nafasi yako. Hivyo ni jukumu lako kumwomba Mungu awaweke hai, awadumishe kwenye nafasi ambazo uwepo wao ni fursa kwako ya wewe kufanikiwa. Kama hujawaombea, lile kusudi la kufanikiwa halitakuwepo. Maana yake hawajadumu, hawajadumishwa, hawajakaa. Kadiri unavyoendelea kuomba, ndivyo watu hao watakavyokaa kwenye nafasi husika kwa ajili ya majira na nyakati ambazo Mungu wanahitajika wao waweze kuwepo ili waweze kuwa daraja la mafanikio yako. Yako majira ambayo yamewekwa, ziko nyakati ambazo zimewekwa, na ndio maana leo nakufundisha umuhimu wa nafasi ya mtu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo kila mtu unayemuona ni wa muhimu, ni lazima umuombee na uombee watu husika, ombea nafasi zao, wawajibike kisawasawa kwa ajili ya maisha yako. Maana zile nafasi walizopewa kama hujawaombea, maana yake hawatapata ule mwamko au moyo wa kukukumbuka. Tatu, waombee ulinzi wa kimungu juu yao. Maana yake katika maisha kuna mambo mbalimbali. Ni lazima ukumbuke adui anafahamu siri hii ya Mungu kukuunganisha na watu husika au watu muhimu kwa ajili ya kusapoti maisha yako. Hivyo dumu sana kuomba ili shetani asiandae mikakati ya aina yoyote, vikwazo au majaribu ya kuwafanya watu hao wasikae kwenye nafasi zao, hivyo waweze kushindwa kufanya wajibu wao unaokuhusu wewe. Kwa mfano, wewe ni fundi, umepewa jengo, hujamuombea mwenye jengo kwamba adumu apate fedha ili uweze kupata riziki kutoka kwake. Haya, wafanyakazi wa Divine hawajamuombea mkurugenzi wao, wao wanalaumu tu, hawajawaongeza mshahara, Hawajali, hajawanunulia gari kama wengine. Baada ya kumwombea ili apate mafunuo na apate kipato, anunue hilo gari awape ili mfanyie kazi. Kwa hiyo adui anaweza akafanya mikakati, akaweka vikwazo, akaweka majaribu. Kwa sio muhimu sana katika kulalamika au kunung'unikia hali, mazingira. Unachotakiwa ni kuombea ulinzi juu ya watu hao wanaohusika. Ni lazima ukumbuke kuombea ulinzi wa kila kinachowahusu. Kama mimi hapa, mimi nakwambia usiponiombea maana yake nitakusahau. Na pengine usipoiombea familia yangu, usipoombea watoto wangu, usipoombea kazi yangu, usipoombea ndoa yangu, maana uwepo wa watu hawa ni usalama wangu, ni mafanikio yako. Kama hujaombea usalama wangu, hujaombea usalama wa watu walioko kwangu, maana yake ndio mafanikio yako. Ni lazima uyaombee mafanikio yangu, uombee usalama wangu, uombee ulinzi. Nakwambia ombea mchungaji wako, ombea mtu husika yule ambaye amewekwa, muombee. Pengine alikuwa analeta mzigo kwa ajili yako, wewe hujamuombea, anapata ajali, utaupata? Pesa utazipata? Sisi zitaenda kwenye magonjwa, sisi zitaenda kwenye matibabu. Jambo la nne ambalo ni la muhimu sana, kudumisha mahusiano mazuri pamoja na watu. Nimekuwa nikiwafundisha wanafunzi wa Yesu, chunga sana mdomo wako, chunga sana ulimi wako, chunga sana maneno unayoyatoa kwa watu, chunga sana kuwanenea watu maneno mabaya, chunga sana kusema maneno ya uongo. Hata kama nilikukosea, huna sababu ya kunibeba mimi ukaanza kunitangaza. Kwa hiyo unatakiwa udumishe mahusiano. Usipodumisha mahusiano, maana yake utaharibu hata ule mkondo uliokuwa unaleta vitu kupitia kwangu. Kwa hiyo mahusiano na mawasiliano mazuri kati yako na wale ambao Mungu amewaunganisha na wewe au amewaweka kuhusika na wewe au na maisha yako ni lazima ili kufikia mafanikio yako. Kama hakuna mawasiliano mazuri, kama hakuna mahusiano mazuri, kuna lugha mbaya, kuna maneno ya kuchosha, kuna maneno ya kukatisha tamaa, kuna lugha za kejeli, kuna lugha za kufedhehesha. Maana yake utakata ile chanzo cha kuleta kinachoelekea kwako. Kwa mfano, ukinisemesha maneno mabaya, ukanitumia message ya kuudhi, hata kama nilikuwa na moyo wa kukusaidia, ninaacha. Si ume disconnect, si umeondoa yale mahusiano, si umekata mawasiliano, si umekata mahusiano. Nitawezaje tena kukuhudumia? Nitawezaje tena mimi kuhusika na maisha yako? Kwa sababu wewe hutaki kuendeleza ule mkondo uliokuwa unaelekea kwako. Kwa hivyo tunapowaombea na kudumisha mahusiano mazuri, tukaombea amani yao, maana kadiri kunavyokuwa na amani kwenye maisha yao kati yako na wewe, ndivyo na wao wanavyokuwa kwenye nafasi nzuri ya kushughulikia yale ambayo yanakuhusu wewe, kama Mungu alivyowapa wajibu kwa ajili ya maisha yako. Usipuuze mwana wa Mungu. Watu wengine wanavunja mahusiano bila sababu, na wanapovunja mahusiano wanakuja kupata shida au adha, wanakosa ujasiri wa kuhitaji msaada kutoka kwa watu ambao wamevunja mahusiano. Atanisaidia nini? Mi nimeona tuachane, wewe utanisaidia nini? Si chochote, si lolote, kwani si wako wengine? Lakini je, Mungu amewaunganisha na wewe? Kama Mungu hajawaunganisha na wewe, sio rahisi. Tafuta hapa mjini, mtu anaweza kukutumia hata shilingi 10,000. Tafuta, hayupo. Lakini kulikuwepo na mtu anakutumia hata 10,000. Unaweza kununua mafuta, unaweza kununua vocha, Lakini wewe una disconnect, unakatisha yale mahusiano. Pengine huyo mtu alikuwa anakuombea na alikuwa anatamani aone umefika kwenye ngazi fulani, unaamua kuharibu. Jambo la mwisho, watu hawa wapo kwa kila nyanja za maisha yako. Ni vizuri ukaelewa kwamba watu hawa wapo kwa kila nyanja ya maisha yako, ikiwa pamoja na masuala ya kikazi, kibiashara, kihuduma, kielimu, kiuchumi, kifamilia, kindoa, kilimo, ufugaji na kadhalika. Hivyo sio lazima watu hawa wakufahamu uso kwa uso au ana kwa ana au hata kwa jina lako, bali Mungu amekwisha waunganisha katika ulimwengu wa nuru ili wahusike moja kwa moja na maisha yako. Haleluya. Kwa mfano, wanaweza wakahusika na wewe kiuchumi, kifamilia, kindoa, kilimo, kiufugaji. Mimi hapa Mungu ameniunganisha na watu wengi. Nikitaka shamba la kulima nitalipata. Nikitaka maziwa nitayapata. Nikitaka chochote ninachokitaka kitakuja. Maana yake tayari wako watu ambao mikono yao imeelekezwa kwangu, mawazo yao yameelekezwa kwangu. Chochote nitakachokisema wataguswa, watakileta. Wala sio uchawi. Ni namna gani ambavyo mimi maombi yangu naomba kwa ajili ya watu. Mungu awaunganishe watu husika, watu muhimu, watu sahihi kwa majira yaliyowekwa kwa ajili yangu, ili nifanikishe kusudi la Mungu ambalo ameniwekea. Hivyo sio lazima watu hawa wakufahamu wewe, sio lazima, bali kupitia maisha yao, kazi zao, au biashara yao, au mitaji yao, au mahubiri yako, au mahubiri yao, au mafundisho yako, mafundisho yao, huduma zao, malezi yao, mwenendo wao. Kwa ujumla, kuna vitu ambavyo vinaweza vikaachiliwa mahususi kwa ajili ya kukusaidia wewe kupiga hatua ya kutekeleza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Swali, kwa nini waombee? Hii ni kwa sababu watu hawa wameunganishwa moja kwa moja na mafanikio yako, na hivyo unawahitaji ili kupiga hatua kwenda mbele katika lile kusudi la Mungu. Na si kila mtu anaweza kusimama kwenye nafasi yao kwa ajili yako, la hasha. Wako watu husika. Mimi ninawajua wote, nilikoanzia mpaka niko hapa, ninakumbuka. Kwa hiyo Mungu alikuwa amewaweka kama daraja, kama ngazi ya kupandia. Na mimi ni ngazi yako wewe ya kufikia kwenye lile kusudi. Watu hawa ni mfano wa mwili, kama vilivyo viungo kwenye mwili wako. Hata kama una moyo wenye nguvu na uweza mkubwa sana kifikira, kimaamuzi, bado unahitaji mwili unaofanya kazi pasavyo ili kufikia unayoyawaza. Labda nimalizie makundi muhimu ya kuyaombea kama watu ambao umeunganishwa nao kwenye maisha yako. Kundi la kwanza, viongozi wa kiroho. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 15, 17. Neno linasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaombea watu wanaokesha kwa ajili yako.